Baki nasi Mchongo TV.
Kwa upande wa upatikanaji wa mbolea, nafurahi kuwajulisheni kwamba tulizindua kiwanda cha uzalishaji wa mbolea cha Itracom hapa Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 ya mbolea kwa mwaka. Vile vile kiwanda cha Minjingu mkoani Manyara kimepanuliwa na kuongeza uwezo wake wa uzalishaji toka tani 30,000 hadi tani 100,000 kwa mwaka. Kutokana na jitihada hizo, upatikanaji wa mbolea nchini umeongezeka toka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani milioni 1.21 mwaka 24/25. Aidha, serikali imeendelea kutoa ruzuku ya mbolea ambapo tangu mwaka 2021 tani milioni 1.455, milioni 1,455,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 708.6 zimetolewa kwa wakulima kote nchini. Utoaji wa ruzuku pamoja na elimu ya matumizi sahihi ya mbolea umechangia kuongeza wastani wa matumizi ya mbolea kwa hekta kutoka kilo 19 mwaka 2021 hadi kilo 24 mwaka 24/25. Hii ni sawa na asilimia 48 ya lengo la Afrika la kilo 50 kwa hekta. Hivyo ni jukumu la wataalamu wakiwemo wagani kuendelea kutoa elimu ili tufikie lengo la Afrika kwa ajili ya kuongeza tija katika uzalishaji.
Baki nasi Mchongo TV.